Naam, karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo, na kwa kiduchu tu tuweze kuingia kwenye andiko letu la leo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye sehemu ya himizo asubuhi ya leo. Naam, fungua nami katika kitabu cha Ezra, kitabu cha Ezra sura yake ni ya 10 mstari wake wa 4. Ezra chapter 10, niruhusu kwa ajili ya muda tusome tu mstari mmoja pale, verse 4. Biblia inasema hivi, Ezra chapter 10 verse 4. Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Naam, kwa Kiingereza King James anasema kwamba arise, for this matter belongs unto thee, we also will be with thee, be of good courage and do it. And do it. It is your duty. Ukisoma kuna tafsiri nyingine ambayo inaweka pale kwa inasema kwamba it is your duty to deal with it. Hiyo hali, it is your duty to deal with it. Kwa hiyo basi, of course, mara nyingi mpendwa msikilizaji, tumefika mahali kuna wakati ambapo wafika in life, wakati tunakumbwa na mambo mengi tu, unasikia mambo, oh, unasikia haya, sijui ushaiangalia historia ya familia yenu, uangalie upate babu yako, unasikia kwamba alikuwa na arthritis, akakuwa na high blood pressure, akakuwa na ulcers, magonjwa kama hayo. Hayo ukiangalia baba yako pia akawa na the same bla bla bla. Umekuja sasa wewe, kuna dalili zimeanza kuonekana, na ndiposa Biblia inasema kwamba inuka, wacha kuregarega ukisema hivi ndio huwa tunakuwa, hivi ndio familia yetu huwa. Tunakuwa na shida ya kuolewa, tunakuwa na shida ya kupata watoto, tunakuwa wacha kukubaliana na hayo. Maandiko yanasema kwamba inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe sasa. Kwa sababu umetambua, kaa chini utambue, angalie. Unapata kwa familia yenu mmesoma karibu nyote, mmesoma vizuri na mlikuwa shuleni, mlikuwa machopi, vijana wanasema machopi, mlikuwa yani kwa kitabu mlikuwa mko sawa, mlikuwa werevu yani. Lakini wote mmemaliza shule vizuri, lakini kazi ngo hakuna. Na ikipatikana ni kazi si ile ulisomea, ni ile ya kung'ang'ana, kazi ya sulubu, ile kazana ya kutumia nguvu tu. Na hata ukienda mahala ambapo basi labda ulisomea kidogo, ukidhani kwamba utapata promotion, in fact ni kesi baada nyingine. Kwa hiyo basi unapoangalia pale unashindwa, kwani ukiangalia trend, kuna mambo yamekuwa yakifanyika maishani mwako. Unafungua biashara hii ina fail, unafungua ina fail. Ukirudi kuangalia kule nyuma unagundua hata babako alishaifungua biashara ikaangukia katikati. Ni wakati Biblia inasema vizuri kwamba inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Wewe ambaye naongea, wewe ambaye unanisikiliza, wewe ambaye umetambua kwamba kuna hiyo tatizo, basi inakuhusu wewe. Nazungumza nawe asubuhi ya leo kwamba na sisi tu pamoja. Kile ambacho naweza sema fanya ni kwamba tuko pamoja, tunaweza tukakuombea tukafanya nini, lakini wewe ndiwe inakuhusu. Si wakati uende kuambia tu pastor, pastor niombee, alafu unakaa unaregarega unaacha. Hapana, inakuhusu wewe, uchukue hatua. Ndipo Biblia inaendelea pale kusema kwamba na sisi tu pamoja nawe, naam, uwe wa moyo mkuu ukaitende, sio muka, ukaitende. Kwa hivyo inakuhusu wewe. It is a matter of decision making. You need to make a decision. Mtu mmoja alisema kwamba katika ili uwe mwaminifu katika ndoa, maana huwezi mchunga mtu ambaye ni mtu mzima tu, mtu ako na ID yake, ako na ndevu, ni mwanadada ambaye basi pia amekomaa na miaka yake. Kwa hiyo basi huwezi fika mahali ukamchunga mke wako, ukamchunga mme wako, bali uamuzi wa kuwa mwaminifu kwa ndoa yako ni wewe unafanya. Kwa hivyo shughuli inakuhusu wewe. Ukaamua, unasema unajua kwa familia yetu babu alioa wake watano, baba naye akaoa 6. Kwa hivyo nafikiria mimi pia na nimeokoka, lakini naona hii roho ikinifuata. Ni uamuzi kufanya. Ndio inaanza kwa wewe kufanya uamuzi. Ni kitu ambacho kimefuata familia ndio, lakini wewe inakuhusu wewe. Maandiko yanasema kwamba inakuhusu wewe. Fanya uamuzi kwanza. Sema I will never be unfaithful in my marriage. God help me.
Kwa hivyo ni wewe umefanya uamuzi kwanza, ukamwambia Mungu. You know, we serve a God who is not a dictator. Ni Mungu ambaye anakupa ruhusa ya kufanya uamuzi unaotaka kufanya. Uwe uamuzi mzuri, uwe mbaya. Amesema nimekupa uzima na mauti. Chagua, wataka kipi? Mwenyewe unachagua. Kama unataka mauti, anasema sawa, umejiamulia. Kama unataka uzima, anasema sawa, karibu, umejiamulia pia. Kwa hivyo ni wewe kujiamulia. Na vivyo hivyo basi unaanza kwa kufanya uamuzi. Na ndiposa Biblia inasema vizuri kwamba shughuli hii inakuhusu. Uamuzi una wewe. Unataka kufuata njia ya kushoto, kulia, uko njia panda, unataka kurudi nyuma, haya, uamuzi ni wako. Kwa hivyo mara nyingi mpendwa msikilizaji, tuacha, unajua ukishatumia SMS umetumia mchungaji wako. Pastor niombee, mimi napitia haya na haya. Alafu unalala, pastor afast, akose kula chakula, akuombee wewe. Na wewe mwenyewe unabomoa chakula huku. Ai, wewe. Kuna shughuli zingine waacha kuambia pastor. As in, semi kwamba ni vibaya kumwambia pastor. Maana unapomwambia pastor, do you know ni watu wangapi wamemtumia jumbe awaombe? Kuna uwezekano wakati atafika kwa yako atapitia tu, atasema Mungu nakushukuru kwa hizi jumbe nimepata, huyu ambaye ni mgonjwa, huyu ambaye anaishi ya kindoa, huyu ambaye anaishi ya kipesa, Mungu aonekanie. Hivyo tu. Na we mwenyewe huku anapokuombea, kuna wengine watajibiwa na wengine hawatajibiwa. Kwa nini? Kuna wale ambao hata wenyewe walikuwa naomba. Kwa hiyo pastor akienda tu anaenda kama cover na anaenda anamalizia mchungaji wako. Lakini kuna mwingine anataka mchungaji amuombe kuanzia M mpaka Z. Yeye mwenyewe anabomoa usingizi, hawezi kesha. Yeye mwenyewe hawezi omba, anaomba tu maombi ya chakula. Yeye mwenyewe hawezi funga na kuomba. Yupo tu. Kukula chakula kuanzia Januari mpaka Januari. Monday to Monday. Unabomoa tu. Huwezi, na unapitia hayo. You know, mtu mmoja alisema pia kwamba mtu hukimbia mbio kulingana na kile ambacho kinamfuata. Kwa hivyo wewe unaendelea kulala na yale yanakufuata ni makuu. Haya, utapatwa tu. Victor anatishia? Hapana. Kile ambacho nakujuza ni kwamba shughuli hii ya kuhusu wewe. Shughuli hii ya kuhusu wewe. Si mwingine ila ni wewe. Ili uondoke katika lindi hilo la maskini, ni wewe uchukue hatua. Ufike mahali useme enough is enough. Uamue wacha. Unafika mahali unapata mpendwa anakwambia mimi nilifanya biashara hivi na nikaanza hivi. Au unasema haya, ulianza na shilingi 500? Anakwambia nilianza na shilingi 500 ikawa hivi. Unasema ulianzaje? Unakaa naye unajiuliza kwa nini Mungu ameruhusu upate habari ya huyo mtu mwenye alianza tu kihivi hivi na ndio biashara kimekuwa. Ni kwa sababu Mungu ni ideas zinakuja, lakini wewe unasema ai, kuna watu wengine wanajua kudanganya. Huyu anawezaje anza na shilingi 500? Angalia biashara yake ya mamilioni. Hapana, anatuenjoy. Wacha kusema anakuenjoy. Mungu ameruhusu upate hii idea. Nawe pia fikiria, kwa sababu amekupa idea, fikiria Mungu amekutanisha naye kwa nini. Anzisha yako. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Hatabariki wewe ukilala. Kazi ya mikono yako. Kwa hiyo basi shughuli hii inakuhusu wewe. You know, ukienda, kuna mtu mmoja alisema ukienda mahali umeajiriwa kazi, unashindwa, labda si kazi, umeenda kuishi kwa kazini yako, kwa sister yako, kwa uncle yako, whoever, nupate huyo mtu anafanya biashara, biashara yake ni ya kuuza gas. Basi unasema huyu mtu ananitumia vibaya, mimi na supplying tu magas, anilipi chochote. Ama ni ya duka, nafanya kazi ya duka na anilipi chochote. Ama ni ya kupika kwa hoteli, anafanya kazi yake kwa hoteli na anilipi chochote. Ile kazi yoyote tu, hata kama hakulipi, Mungu ameruhusu uende pale upate experience. Unajua tukimwangalia Moses in the Bible, alipozaliwa kwa nyumba ya mfalme, ungedhani kwa nini alizaliwa kule, na mwenyewe kukiangalia akafichwa, akakuia kule. Mungu kuna kitu alitaka ajifunze kule. Ndiposa basi akamrudisha jangwani, arudi kwa reset the button, ndiposa amwambie sasa nakutuma kule ulikokuwa. Maana sasa unajua njia, hautapotea, unajua njia, maana ulitoka kule ukitoroka. Kwa hivyo unajua njia, unakujua ni wapi, huwezi potea. Kwa hivyo basi Mungu alikusudia awe kule na kusudi, ndiposa baadaye. Kwa hivyo nawe pia ukiwa mahali unasema natumiwa, oh hivi na hivi, ni wakati ugain experience. Tumiwa tu, kubali kutumiwa wakati mwingine ndio upate hiyo experience, ndio usonge mbele, maana hujui kwa nini Mungu alikusudia iwe hivyo. Kwa hivyo yote hutendeka kwa wema kwa wale ambao wanamtumia Kristo. Lakini zaidi ya yote, mpendwa msikilizaji, katika kifungu hiki ambacho tumesoma, kitabu cha Ezra sura yake ya 10 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba inuka. Ni wakati uinuke, wacha kulala. Tuangalie hali ya uchumi ya taifa iko chini, ni kwa sababu wengine wetu tumekataa kuinuka. Ni wakati uinuke, tujijenge, tujenge familia zetu, tujenge taifa letu. Uko na experience fulani, uko kanisani na kanisa linahangaika, halina mtu wa kuwasaidia kwa mambo ya wiring ya stima, na uko tu na uambii wanahangaika, kuna vitu zinawasumbua. Unaweza ukatengeneza, kuna experience uko nayo pale kanisani, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kwa Hivyo inuka ya kuhusu wewe. Hukuenda shuleni tu kiasarasara kihivi hivi. Hapana, Mungu ana makusudi makuu nawe. Kwa hivyo inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe. Tumia kile kilicho nacho ndani mwako, ile experience ambayo umepata, yale masomo ambayo umepata, yatumie hata kubenefit the kingdom. Enda pale kanisani, tumika. Na you never know, you never know who is watching you. Wakati unapofanya hivyo, kuna mtu mmoja anakuambia, by the way, kuna kazi fulani niko nayo na naona wewe ndio unafaa. Kwa hivyo kuja. Alafu anakupa kazi. Umepata contract pale, umepata pato lako la kila siku, umepata tithe yako ya kanisani. Kwa hivyo kanisa limeendelea, mwenyewe umeendelea, na huyo mtu mwingine amefaidika. Amepata mtu mwaminifu wa kumfanyia kazi, si wale wa kuiba materials. Maana umeokoka, naamini umeokoka. Kwa hivyo basi inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe. Uwe wa moyo mkuu, ukaitende, and do it. Ifanye. Usiseme, oh, nimeona hivi mchungaji nifanyie, oh, nimeona hivi Mandala nifanyie. Hapana, si watu wakufanyie. Watu ni, anasema katika sehemu ya pili ya kifungu hiki, yasema na sisi tuko pamoja nawe, tuko pamoja. Tuambie ni sawa, tuambie tuombe pamoja, maana tuko pamoja nawe, lakini ni wewe wa kutenda. Wa kutenda ni wewe. Hiyo biashara ni wewe. Unajua tunaweza kukuombea upate mchumba, mke, mme upate, lakini wa kwenda kumuongelesha, wa kuoa, wa kukaa pamoja naye ama kuolewa na kukaa naye ni wewe, sio sisi. Tutakuombea tu, tuko pamoja nawe, lakini ni wewe tu. Unasema naomba nibarikiwe na mtoto. Naam, tutakusaidia kuomba, lakini wa kulea huyo mtoto ni wewe. Kwa hivyo inuka ukaitende bana, maana shughuli hii ya kuhusu wewe. Amen. Mungu akutende wema unapoinuka na kutekeleza shughuli hiyo, na mwishowe utaona matunda yake, maana Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Ni mimi hapa VMM ukipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Mungu akubariki zaidi. Shalom. Nachukua hatua, usikae tu pale. Fanya uamuzi na Mungu aenende pamoja nawe kwa jina la Yesu. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.